Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hii ni taarifa ambayo ameposti Mick JR. Hii taarifa inahusiana na klabu ya Simba. Kaandika hivi na kusomea kwa Kiingereza alafu baadaye nitakutofasilia kwa uzuri kabisa. Kaandika hivi: CAF decision. CAF has activated Simba home match ban in the CAF Champions League. This stem from the Confederation Cup game last season with Al Ahly Tripoli, where a fan invaded the pitch and the flowers were used. As a result, Simba home game with Gaborone, Botswana, at the Benjamin Mkapa Stadium will be played behind the closed door. Not fans allowed. CAF has actually imposed the two-match home ban. One match will be served now. The second is on probation and will be activated if there is any repeat of bad behavior this season. Importantly, there are no sanctions yet from the final against RS Berkane, despite what some reports suggest. I hug warning shot to the Wekundu wa Msimbazi faithful. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake kwamba hapa kamaanisha klabu ya Simba imefungiwa mchezo mmoja kuwa na mashabiki uwanjani. Kwa maana yake mechi ya Gaborone ambayo itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa maana yake mechi ya marudiano haitakuwa na mashabiki kiwanjani. Hapa ndo kamaanisha kwamba not fans allowed, yani behind closed door. Lakini pia CAF imechagua hiyo mechi moja, lakini pia kuna uwezekano kama tabia hii ikajirudia, basi wakafungiwa na mechi nyingine ya pili. Tabia gani hiyo? Kwamba ni tabia ambayo ilijitokeza last season katika mchezo wa Al Ahly Tripoli na Simba, ambapo baadhi ya mashabiki waliingia na flare. Watu wengi mnafahamu zile flare. Flare ni yale mafataki ama miale ambao huwa watu wanaipiga kwenda juu. Sasa mashabiki wa Simba waliingia na flares na wakazitumia. Hiyo ndio sababu ya Simba kufungiwa mechi moja nyingine. Wanaangalia kama tabia hizi zitajirudia, watafungiwa. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Mick JR. Wewe maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.